Well, mambo yako yanakwendaje? Natumaini unaendelea poa kabisa. Nikukaribishe basi kwa mara nyingine ndani ya siku nyingine, ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa iliyotulia huku kwetu. Hali ya hewa iko poa kabisa kwa sababu hakuna ile hali ya jua na kuna hali ile ya mawingu na kwa mvua kiasi, kwa sababu kuna manyunyu, muda mwingine kamvua kanakuja pap alafu kanapotea. Sijui uko kwenu ni vipi, lakini kusema kweli hali ya hewa ya leo kidogo mtu hata ukifikiria ukiwa na safari ya kutoka wala hauwazi kama kuna jua ama kuna mvua. Ni hali nzuri ambayo unaweza ukatembea ukawa comfortable bila jasho kutoka na bila kuunguzwa na jua na wala kuloweshwa na mvua. Anyway, utadrop comment yako hapo na kuniambia kwamba huko kwenu hali ya hewa iko vipi, lakini sio kesi. Ishu kubwa niliyokusogezea hapa bana, kuna taarifa nyingi zimetokea, lakini kubwa kuliko ambapo kama kawaida ukisikia sauti hii basi jua kwamba kuna kitu ambacho nahitaji kukujuza na nimeona ni vema ukifahamu kwa namna ambayo tutashirikishana. Sasa ishu kubwa bana, kuna habari ya kusikitisha kidogo, ni msiba ama ni pigo ambayo limepatikana katika familia ya Diamond Platnumz. Nasema kwenye familia ya Diamond kwa sababu kuna ile hali fulani hivi, hata kama ulikuwa ndani ya familia hiyo alafu mkakosana, kwa sasa hivi hamna ule ukaribu, lakini bado kuna ile hali ya utu inabidi iwepo kwa namna ya kwamba hakuna yani hata kama mna chuki, lakini kuna lile tatizo likimpata mwenzako unatakiwa ulivae, usahau yale mambo yote. Ndio kitu ambacho najaribu kukizungumzia. Mtu aliyefariki ni mdogo wake na Petit Man wa Kuache ambaye alikuwa ni ex wa Esma, na aliyefariki anaitwa Tino, ambapo nimesema ni mdogo wake na Petit Man wa Kuache ambaye ni ex wa Esma Platnumz ambaye ni mdogo wake na dada yake Diamond Platnumz. Sasa ni msiba mzito, na kama unavyojua kwamba hawa tayari walikuwa ni kama na undugu fulani, na sio undugu tu bali huyu Petit Man vile vile ni kama na urafiki na ushikaji wa karibu sana na Uncle Shamte ambaye ni mume pia wa Mama Dangote. Na kitu ambacho nimejifunza hapa, hawa watu bana, hii familia ya Diamond ipo hivi. Hata kama umekusana na mtu, sijajua kwa upande wa hao wanawake ambao wanakuwa ni maex wa Diamond inakuwaje, ila kwa nimeona mara nyingi sana kwa Petit Man sasa hivi hayuko na Esma, lakini kuna ule ukaribu ambao nauona upo kwenye hii familia. Sijui kwa kuwa hawajaondoka kwa makwazano sana ama sijajua ni kitu gani ambacho kinapelekea mpaka hawa watu washindwe kutoa ule ukaribu ama kuvunja ule urafiki uliopo kati ya Petit, kwa sababu kama ni hivyo ina maana Petit sasa hivi hayuko na ndugu yetu ama hayuko na mtoto wetu, inakuwaje tuendeleze urafiki? Anyway, ngoja nikujuze huu msiba umetokea vipi na ni nani na nani ambaye ameposti, lakini kubwa zaidi ambalo nahitaji ulijue bana, binadamu tumeumbiwa ile hali fulani hivi ya kusahau mambo. Hata kama umekozwa kitu fulani kwenye mambo ya misiba ama kwenye mambo ya matatizo, inabidi tuchukuliane. Nimefurahi sana hata kwa Esma Platnumz kumposti ama kuonekana kuguswa na huu msiba wa ambaye alikuwa ni shemeji yake. Tino kama huyu Tino alikuwa ni mdogo wa Petit, ina maana Esma anamfahamu vizuri sana, aliwahi kuwa mashemeji. Nimeona kwenye comment nyingine wanasema huyu marehemu anafanana sana na Baby Taraji ambaye ni mtoto wa Petit Man na Esma Platnumz. Anyway, ngoja nianze kukwambia kitu kimoja. Esma Platnumz ameposti, lakini pia hata nimeona Mama Dangote pia ameposti. Hii nikiwa ni namna fulani kuonekana wameguswa, na hata huyo pia aliyefariki wanamfahamu kwa sababu alishawahi kuwa familia, na ndio maana amefanya kitu kama hiki. Ingekuwa watu wengine wala wasingejaribu kufanya kitu kama hiki, kwa sababu yule si hayuko, sio part ya familia yetu sasa hivi. Kwa kama kafiwa yeye ni kafiwa yeye, si tulibebe lingine la nini? Lakini wameona haina haja, hata kama mtoto wetu ameolewa sehemu nyingine, lakini bado ana ule undugu kwa sababu tuna damu yake ambaye ni Baby Taraji, ndiye aliyeunganisha undugu, unaona. Kwa hiyo Esma Platnumz ameposti bango la inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, akaandika caption kwa kuonekana kuumia sana, akaandika jamani Tino anko umeondoka, Baby Taraji wa kuache umemwacha kipenzi chako, akaika vi-emoji vya kulia, akamalizia kwa kusema why jamani. Kwa hiyo ameguswa kiasi cha kwamba yani mpaka anamuonea huruma binti yake ama mtoto wake. Huenda alikuwa na mapenzi sana au alikuwa anampenda sana anko wake ambaye amefariki, sasa hivi hayupo, ndo maana anasema Baby Taraji umemwacha kipenzi chako. Na watu nimeona wanasema kwamba Baby Taraji huyu amefanana na huyo marehemu Tino. Watu wengi sana wameguswa na hii Posti ya Esma kuonyesha kwamba naye ameumia kwa shemeji yake kuondoka, no matter sasa hivi hawako na familia au haijalishi kwamba sasa hivi hayuko tena kwenye mahusiano na Petit Man. Nimeona pa comment huyu mwingine akasema du kifo, lakini kumbe ipo siku. Huyu alikuwa anazungumzia mara nyingine. Huyu Steve Nyerere nimeona akacomment akasema umekuwa shemo langu. Yaani ni kwamba anamwambia umekuwa kwa maana ya kwamba angekuwa ni mtu mwingine ana akili fupi basi asingeona haja ya kumposti ama ya kuendelea kushiriki vitu na huyu Petit, kwa sababu sasa hivi hawako. Ndio vile vinarudia vile ambavyo nimesema awali, na ndio maana amemwambia kwamba amekuwa, kwa sababu hili jambo linatakiwa lifanywe hata kama kitu gani alikufanyia, hata kama kuna kitu kibaya ambacho alikufanyia, lakini kwenye matatizo inabidi tuchukuliane. Mwingine akamwambia mbona muko na tagi huyo Baby Taraji, kwani yeye ndo kafiwa ama maana wengine hatujaelewa vile. Yaani huwa anamwambia mbona sasa umemtagi Baby Taraji, umemtagi mwanao wakati aliyefiwa ni Petit Man. Lakini pia hata mtoto wake amefiwa kwa sababu ile ni damu na wana undugu pia. Huyu aliyefariki ni uncle. Ehe, ni uncle wake, kwa ndio maana akamtaji Baby Taraji akijua kwamba mtoto wangu pia alikuwa anampenda sana yule uncle ambaye amefariki. Huyu mwingine akauliza Tino gani? Mwingine akasema kutoka moyoni au ni unafiki tu? Anamwambia Esma sasa kwamba hiyo iliyoposti ni kutoka moyoni au ni unafiki. Huyu mwingine akasema muonyeshe huyo Tino tumjue na wewe. Mwingine akasema poleni sana. Ehe, huyu anamwambia ndo umpeleke mtoto akamwage anko wake. Yaani anamwambia Esma mpeleke sasa huyo mtoto ambaye ni Petit akamwage anko wake. Well, kwenye Instagram page huyu marehemu alikuwa anatumia jina la T Wakuache 79 na posti yake ya mwisho aliposti tarehe 7, I mean September 7, yani inamaanisha kwamba ni tarehe 7 ya mwezi huu hapa wa 9 ndo nimeona kwamba posti yake ya mwisho aliposti hapo. Sijajua taarifa kamili kwamba alikuwa anaumwa na alikuwa anasumbuliwa na nini na amefariki siku gani, sijajua, lakini endapo nitapata full update basi nitakusogezeli na wewe uweze kujua. Lakini habari ambayo nimeona ni vema ujue ni kuhusiana na huyu ambaye alikuwa ni shemeji wake na Esma, ama ni mdogo wake wa Petit Man, lakini pia ni uncle ama mjomba yake na Baby Taraji ambaye ni mtoto wa Petit pamoja na Esma, kwamba amefariki na familia Diamond imeonekana kuguswa kwa kumposti. Ni kitu ambacho wengi sana wamekipenda. Unaona, ni kitu ambacho wengi sana wanakipenda. Huyu hapa anasema huyo mtoto mbona anafanana, huyo Tino amefanana na mwanao, Mungu amlaze mahali pema peponi. Kuna comment nyingi sana, wengi sana wamecomment hapa wakionyeshwa na wao wameguswa. Kwa kama unavyoona kwamba yule anaitwa Petit Man, lakini huyu alikuwa anajiita T Wakuache. Wakuache sijajua ni jina lao la usanii ama la umaarufu ama lina relate kwenye ukoo wao ama ni vipi. Lakini pia kwa upande wa mama yake na Diamond Platnumz naye ameposti. Yes, aliposti picha pale, aliposti ujumbe wake kuhusiana na huo msiba. Pia Mama Dangote aliposti akionyesha kwamba na yeye ameumia. Aliposti mshumaa akaandika Mungu akupe nguvu baba. Ehe, Baby Taraji wa kuache akamtagi, lakini pia na hata Petit Man wa kuache wakamtagi. Akaandika kwamba Mungu akupe nguvu baba, Baba Petit Man, lakini pia na Baby Taraji katika kipindi hiki kigumu kwako kwa kuondokewa na mdogo wako Tino wa kuache, pole sana. Kwa hiyo hii ni familia ya Diamond nao wameonyesha moyo. Unajua kuna vile vitu ambavyo binadamu tunavyo, lakini nimeona kwenye hii familia wameviweka kabisa pending. Kuna ile hali fulani hivi ya kuwachukia ma ex, iwe ni ex boyfriend, iwe ni ex husband, iwe ni ex friend. Yaani ukishakuwa tu na utofauti na rafiki yako mkavunja urafiki, kuna ile hali ya chuki kwamba wewe unaona haina haja ya kuendelea mimi na urafiki naye, kwamba kama namba utaifuta, block mtatembezana, mawasiliano hakuna, wakati tunasahau kwamba sisi sote ni binadamu. Sawa, unaweza ukawa upo naye lakini sio kama mlivyokuwa kipindi kile, kwamba kuna ile hali fulani inapungua, kuna ule uthamani fulani unapungua, kuna yale mambo ambayo unaona kabisa nikiyafanya yatarudisha yale mambo ama yatarudisha yale maumivu ambayo niliyapitia. Kwa sababu mimi naamini kwamba huwezi ukafuta urafiki na mtu bila kuwa na sababu ya msingi ndani yake. Huenda ni ya kuumizwa, huenda ni ya hivyo kufadhaishwa, unaona. Kwa hiyo tunachotakiwa kukifanya sio kufuta urafiki na hawa watu, kwa sababu sisi sote ni binadamu.
Ila tu kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvipunguze. Kama ni ex, sio lazima uwasiliane naye mara kwa mara, ila unaposikia amepata shida, basi fahamu kwamba na wewe ulikuwa ni miongoni mwa familia yake, huenda kwa kujulikana kwa wazazi ama kwa upande wake ama kwa kutojulikana, lakini mnatakiwa mfarijiane kwa namna moja ama nyingine, sema tu isipitilize. Lakini pia kama alikuwa ni ex friend ama nini, alikuwa ni rafiki yako tu kipenzi, alafu baadaye mkakwazana mkaja mkavunja urafiki, haina haja ya kuchukiana kihivyo jamani. Unajua mimi ni vitu ambavyo kweli sivielewi. Na kupitia hii familia Diamond nimejifunza kitu, kwa sababu angekuwa mtu mwingine sasa hivi wala asingekuwa na habari na, yani Esma asingekuwa na habari na Petit, lakini unaona kabisa kwamba ni mzazi mwenzake. Sawa, wengine watasema labda huenda ni mzazi mwenzake ndio maana amefanya hiki kitu, lakini ukiangalia kwa upande mwingine ni upendo, kwa sababu kuna wengine hata kama ni mzazi mwenzake ana uwezo vile vile wa kumsahau, na vile pesa ipo kwamba I can do myself, siwezi tena kumfuatilia kwa sababu niko na familia nyingine ama nimeolewa sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza kwenye familia hii ya Diamond kwenda kwa Petit Man. Lakini habari ambayo nimeona ni vema na wewe uifahamu ni kuhusiana na huu msiba mzito ambao umeupata Petit Man kwa kuondokewa na mdogo wake kipenzi anayefahamika kwa jina la Tino. Well, utadrop comment yako kuniambia wewe kitu gani umegain ama una kipi cha kuongezea kuhusiana na hii issue. Well, utadrop comment yako nami nitapita nayo kwa habari nyingine zaidi. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema.